Mtazamaji, karibu katika makala yanayoangazia ziara ya mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abdallah Mtolea ambaye alikuwa akitembelea wajasiriamali na miradi iliyoanzishwa katika ofisi ya jimbo la Temeke kwa lengo la kuwapa mbinu za kijasiriamali vijana wengine ili kuondokana na tatizo la ajira. Mbunge huyo akiwa sambamba na baadhi ya wahisani wa maendeleo wametembelea miradi mbalimbali ikiwemo uoteshaji wa miti ya kivuli na matunda, utengenezaji wa masofa, miradi ya utengenezaji mashine ya kutotoreshea vifaranga na mradi wa ufugaji wa kuku.
Kwanza ambavyo ofisi ya mbunge wa jimbo la Temeke ina mkono wake. Sasa na hapa ziara yetu imeanzia katika kikundi hiki kinaitwa Mfedengeni. Wao wamejikita na kuzalisha mbegu za miti, miche ya miti. Ya kikundi hiki mnajua eneo hili lilikuwa dampo zamani, na baada ya dampo kufungwa hapa pakawa inaonekana kama eneo ambalo huwezi kutumia tena. Sisi kwenye ofisi yetu tunaamini kila mtu pale alipo anapoishi kuna fursa pale pale bila kuifuata mbali. Kwa hiyo hapa tukaona kabisa nyewe watu wa hapa mnaweza kutumia eneo hili moja kwa kutengeneza kitaro cha miti, kwa sababu eneo kama lilikuwa dampo maana yake limeharibika, mazingira hayo yameharibiwa. Sasa namna pekee ya kurudisha faida katika eneo hilo ni kulitumia, kulijenga vizuri. Kwa hiyo ndio tumeona miti iwe inaoteshwa hapa. Kwa hiyo hawa wameanza hapa, wameotesha pana miti zaidi ya 7,000 mpaka sasa iliyokuwa hapa ambayo imeshaoteshwa, lakini bado wana mbegu nyingi sana kwa ajili ya kuotesha. Na kuna miti ya matunda, miti ya vivuli na miti aina mbalimbali ikiwa ya mbao, ya kuni na majengo na vitu vingine. Sasa changamoto kubwa inayowakabili ni soko. Watu bado hawajajua kwamba miti inapatikana hapa. Unaweza kununua miti huko pembeni pembeni mitaani, lakini wale wanaokuza ile miti hawana utaalamu. Mti kwa mfano hii tunaopanda majumbani, kwa sababu hapa mjini hatuna mashamba ya kupanda miti. Miti tunapanda kwenye maeneo hayo ambayo unajenga nyumba na unataka upande na mti kwa ajili ya kivuli. Ni lazima ununue mti wa namna hiyo kwa wataalamu ili wakwambie mti huu hata ukiupanda pembeni ya ukuta wako hautosababisha ufa kwenye nyumba, hautobomoa nyumba. Ukikurupuka tu umechukua mradi mti huko mtaani umeenda kuupanda, utakuja kukuletea madhara. Kwa hiyo ndio maana tunashauri wawatumie wataalamu hawa Mfedengeni kupata miti.
Katika hatua nyingine, kikundi cha vijana cha watengenezaji wa sofa na wauzaji wa miti wamesema licha kujikomboa kiuchumi kupitia miradi hiyo walioanzisha, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maeneo rasmi ya ufanyaji wa kazi zao.
Tunasema kwamba changamoto ambazo tunazozipata ni nyingi kimsingi, kwamba mojawapo kwamba tunazuia eneo la barabara, wakati mwingine tunalazimika kufunga barabara kwa maana ya kwamba kuendesha shughuli zetu. Hivyo tungependa kwamba mheshimiwa mbunge wakati tunaendelea kumsifu pia aweze kuliangalia hili kwa maana ya kwamba kuweza kutupatia eneo la kuweza kufanya biashara ili tuweze kupata uhuru zaidi wa kufanya biashara. Na katika kikundi chetu pia tuna changamoto nyingine pia, tunahitaji zaidi wote tuliokuwepo katika kikundi tuneemeke. Hivyo basi tunahitaji mikopo pamoja na elimu. Hiyo ni swala la msingi, kwa sababu wakati mwingine unajua kila mtu anakuwa na tabia yake. Tunapokuwa wengi kuna migongano huwa inatokea kutokana na masuala ya kifedha, lakini pia kila mtu ana mawazo yake. Mwingine anaweza kaona hii sawa ama hii sio sawa. Kwa pamoja tutapokuwa tumepata elimu, naamini kwamba mambo yataenda vizuri na tutakaa, tutaelewana, tutaendesha biashara na tutaweza kufanikiwa, kila mtu kufika pale ambapo anapotaka.
Idea tumepata kwanza kwa mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa alikuja baada katika kikundi cha sanaa, alikuja kututembelea. Baada ya kututembelea tukakaa naye, tukajaribu kumpa idea, akatusapoti, ndio tukaamua kuanza mradi huu. Tuna miaka 6 toka tuanze mradi huu. Inatunufaisha kwa sababu ndio tunapotengeneza tunauza, lakini bado changamoto tunazo. Changamoto kama eneo hili hapa ni eneo la barabara, changamoto kulingana na mazingira ambayo tulikuwa tunayo hapa ni mazingira ambayo ni mafinyu. Kuna watu ambao tupate kwanza elimu ya kibiashara. Baada ya kupata elimu ya kibiashara, tukishapata elimu ya kibiashara tuwezeshwe mikopo, tutafutiwe eneo ambalo liko zuri tuweze kutengeneza. Na pia vile vile na washauri hata vijana wenzetu waje hapa waje kujifunza, tuwe nao sambamba.
Mbunge wa Temeke Abdallah Mtolea amesema yuko tayari kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Changamoto zinatofautiana kutoka kikundi hadi kikundi. Kwa mfano, kikundi cha kwanza ambacho tumekitembelea kule chenyewe kinazalisha miche ya miti. Tatizo lao kubwa ni soko.
Watu wa Dar es Salaam hawataki kununua miti, hawataki kupanda miti majumbani kwao. Lakini kama watu wangekuwa wananunua ile miti tayari kile kikundi kilikuwa kinatengeneza pesa nyingi sana kwa sababu wana miche mingi. Lakini tumekuja kama hapa, hawa vijana wana shughuli mbili, wanafanya utumbuizaji wa ngoma za asili, lakini pia wanatengeneza masofa. Tatizo kubwa kwanza ni eneo la kufanyia biashara. Utagundua hapa ni service road hapa. Kwa hiyo kuna wakati wanaziba hii barabara ya watembea kwa miguu kwa sababu ya shughuli zao. Lakini pia bado changamoto ya soko. Wanatengeneza makochi yako hapo mengi yanakaa, hawajui nani anakuja kununua. Kwa hiyo ni wanategemea wateja wale wa kuzuka, lakini hawana soko la moja kwa moja kujua kwamba tunatengeneza leo tunaenda kuuza sehemu fulani. Kwa hiyo bado soko ni la kubahatisha. Vikundi vingine kama vya hivyo hivi vya jogging, tumwambia sio tu wanakimbia, tunataka pia vile vinafanya kazi ya ujasiriamali. Kwa hiyo wakishabuni wazo kwamba sisi tunataka tufuge kuku, sawa, sisi tuna mashine, lakini hatuwezi kukupa mashine ya kutotolesha vifaranga mpaka kwanza tukupeleke semina, tukupatie mafunzo angalau ya wiki moja, ujue mashine hiyo inaendeshwaje, kuku wanahitaji nini hivyo. Ukiwaita kwenye semina watakuja siku ya kwanza, siku ya pili hawapo, kwa sababu wanapenda wakija semina waweze kulipwa. Sasa hatuwezi sisi, hatuna uwezo wa kumlipa mtu kuja semina, kwa sababu semina tunakujengea wewe uwezo, baada ya hapo uweze kujitegemea. Kwa hiyo ndio changamoto tunazikuta. Kwa hiyo vile vikundi vichache ambavyo vinakubaliana na hayo masharti wanayatimiza, tunaviwezesha. Kwa hiyo kuna vikundi hapo tumevipa mashine za kutengeneza, za kutotolesha kuku, wanaendelea vizuri. Kuna wengine wakishatotolesha kuku, kuna vikundi vingine vinahitaji kuwatunza wale kuku, kwa maana kuuza kuku wanyama. Kwa hiyo tunawauzia wale pia, yani wanapeana. Anayefuga kuku anauza mayai, mayai anayanunua huyu ambaye tumempa mashine ya kutotolesha, na yeye akishatotolesha anauza vifaranga. Kwa hiyo tunatengeneza mzunguko na kutengeneza soko ndani yao wenyewe. Lakini ili tufikie huko na ofisi yangu iweze kuwezesha, ni lazima ukubaliane na hayo masharti. Kikundi tukisajili na ofisi yangu inakusaidia kupata huo usajili. Baada ya hapo tunakutafutia mafunzo, na mafunzo lazima muhudhurie wana kikundi, kwa sababu vitu kama kutotolesha kuku, usipohudhuria mafunzo lazima utaharibu mayai. Sasa ukiweka mayai 1000 afu yakaharibika inakuwa ni hasara sana, na ofisi yetu haina uwezo mkubwa wa kuwezesha hivyo. Kwa hiyo sisi hatujikiti katika kuwezesha watu pesa, kuwapa watu pesa, tunawapa zaidi vitendea kazi, tunawapa zaidi mbinu za kuweza kujikwamua na kuwa wajasiriamali wazuri. Wito ni kuendelea kuwa wamoja, kwa sababu changamoto pia inayokuja baada ya vikundi kuanza kutengeneza faida, kuanza kutengeneza pesa, kunaanza kutokea ugomvi. Kwa ndio maana tunataka katiba zao ziwe zinajifunga vizuri, kwamba ukifanya hivi ni kosa, unajitoa, ukifanya hivi unakuwa umekiuka utaratibu wa kikundi, ili kupunguza hiyo migogoro ndani ya vikundi.
Hiki ni kikundi cha akina mama wajasiriamali ambao wamefanya uwekezaji katika mradi wa kuku wakiwa na matumaini ya kujikomboa kiuchumi kupitia mradi huo.
Kwenye huu mradi tuko wanachama 22. Kuna wanaume wanne na wanaobaki wote ni wakina mama. Na huu mradi tumeanza toka mwaka jana, lakini tumeingiza mifugo hivi karibuni. Kwa hiyo kuku wetu wana miezi 2 na siku 2. Kwa hiyo sasa tunategemea baada ya miezi 4 kuku wataanza kutaga mayai. Na wakitaga mayai tutakuwa tunayauza kwa siku. Yaani kila siku tutakuwa tunaokota yale mayai, yatakuwa yanawekwa kwa wiki moja, alafu yatakuwa yanaenda kuuzwa. Tutanufaika kwa sababu unajua wengi tumetoka kwenye hali za kawaida. Kwa hiyo tutanufaika katika kujenga jamii. Yani tutaendeleza maisha yetu na wenye kusomesha watoto watasomesha na mambo yatakwenda mbele. Changamoto ya soko ipo lakini sio kubwa sana kwa sababu sisi tuko chini ya mwamvuli wa Namaingo Business Agency, tayari masoko yapo. Ni yanasubiri tu tupate yale mazao ili aweze kununua. Masoko yapo kwa wingi.
Mradi kuna changamoto kidogo, kwa sababu changamoto zinakuja kwanza kwenye mitaji. Umeona mitaji yetu bado haijakomaa, pamoja na kwenda ofisi za kusaidiwa na mbunge wetu nini na nini, lakini kwenye mtaji bado tunalegalega. Umeona mitaji yetu bado haijakomaa, pamoja na kwenda ofisi za kusaidiwa na mbunge wetu nini na nini, lakini kwenye mtaji bado tunalegalega. Kutugharimu zinaweza ikafika hata milioni 12, kwa sababu mfuko mmoja wa chakula ni 61,000, 65.
Kwa kuna gharama za madawa, na madawa sasa hivi sio kama zamani. Kila pakiti moja ya dawa ni shilingi labda kuanzia 6,000 na kuendelea. Hapo kati tulipata changamoto fulani kwa sababu walikufa sana kama kuku 200. Tulikuwa tunatumia majiko ya mkaa. Tulikuwa tunatumia majiko ya mkaa kuwawekea moto, lakini pamoja na hayo hapo kidogo kulitokea na changamoto kwa sababu kulikuwa na baridi kali na wakapata mafua pamoja na ndui. Kwa hiyo yameturudisha nyuma kidogo kwa sababu vitokea vifo vingi sana.
Hata hivyo, vijana na wanawake walio katika vikundi wanashauriwa kutumia ujuzi wao ili kuwafundisha wengine kuondokana na tatizo la ajira, huku wahisani nao wakionyeshwa kufurahishwa na miradi mbalimbali walioiona.
Delighted to be hosted by the MP here and
Tunafurahi kualikwa na mbunge mahali hapa na kujifunza zaidi anachokifanya katika jimbo lake. Nimekuwa mbunge nchini Uingereza. Majukumu huwa yanafanana kwa kiasi fulani na kutofautiana pia. Na mwisho wa programu hii tutatoa ushauri kwa mbunge namna ya kusaidia jimbo lake kwa mbinu mbalimbali. Changamoto ni jinsi ya kufanya kitu kwa mafanikio zaidi na kutumia vipaji na stadi za Watanzania ili wafanikiwe zaidi na kupata maisha bora na kuajiri watu wengi zaidi.
They can earn good livings and employ more people.
Aidha, Mheshimiwa mbunge alipata nafasi ya kukagua mradi wa kisima cha maji katika eneo la Mtoni Unguja, ambapo wakazi wake wamesema kuwa walikuwa wanapata changamoto kubwa katika kupata huduma hiyo.
Kwanza nimefurahika tu na Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kulitambua tatizo letu zito hili la ukosefu wa maji sehemu ya Mtoni Unguja. Ili moja kwanza nashukuru. Ila tu pamoja na kushukuru tu kama hivyo, huku Mtoni Unguja ni mtaa mpya huu. Tulikuwa mtaa mmoja wa Tambukareli na sisi huku, lakini mtaa umekuwa ndio umegawanyika. Katika kupokea mtaa huku mimi ndio mwanzilishi wa kwanza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na ila mtaa huu hauna miradi, yani tunashukuru mradi wetu wa kwanza ni maji. Huku tuko nyuma sana kimaendeleo kwa kila jambo. Ila tu nitaomba tu mtutizame kwa macho mawili ili tu na sisi wananchi wangu waweze kufaidika. Toka waliotawala huku Mtoni Unguja, kwa sababu sisi tulikuwa tegemea Tambukareli. Kwa hiyo kilio chetu chote tulikuwa tukipeleka Tambukareli. Lakini sasa hivi vilio vyote naletewa mimi. Na mimi vilio vyangu nikiona wageni watu kama nyinyi ndio ambao wakuweza kulilieni na mimi ili munione, munielewe. Tena katika mitaa yote sita mwanamke peke yangu tu ndio niochukua mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Inashughulikia kutatua kero za wananchi. Moja kati ya kero za eneo hili ni maji safi na salama. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo fedha kidogo ya mfuko wa jimbo tulitenga fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la maji hapa, tukachimba hiki kisima. Kwa kisima kimekamilika na tutakabidhi wakati wowote sasa kwa serikali ya mtaa. Kwa hiyo itaundwa kamati ya maji, tutawakabidhi kisima waweze kukiendesha. Kisima hiki tunatarajia kihudumie zaidi ya watu 10,000 wanaopatikana katika eneo hili. Sasa tutatoa matoleo mangapi? Mawili, matatu, manne, kwamba kama mita 100 kwenda huko mtaani hivyo, ili watu wawe wanachota maji huko. Lakini hapa pia patakuwa na koki, wengine watakuwa wanachota hapa. Kwa hiyo ile kamati ya maji ya kusimamia maji ya mtaa ndio watakuwa wanasimamia hayo. Kwa hiyo watu watakuwa wanapata maji kwa gharama nafuu, lakini kile kiasi kidogo kinachopatikana ndio kitakuwa kinasaidia kufanya maintenance ya hiki kisima. Na wengine pia wataruhusiwa kuvuta majumbani kwao, sio kila mtu aje kuchota hapa.
Ofisi ya mbunge wa Temeke imeanzisha miradi mbalimbali katika jimbo hilo, ambapo zaidi ya vikundi 60 ambavyo ni hai vimekuwa vikijihusisha na shughuli za kujiongezea kipato. Hivyo jitihada za pamoja zinatakiwa katika kuhakikisha wajasiriamali wanawezeshwa kupata maeneo rasmi, masoko na mahitaji ya biashara. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Jessica Lutego nasema asante na kwa heri kwa sasa.